Na kazi ile ya kushoot tu kwenye lango la Simba. Chance nyingi ulikuwa unaona anaekiwa mipira kwenye njia, then akokote ndo angalie nafasi ya yeye kupiga mpira golini ilikuwa namna gani. Na kwenye situation hizo utawasifu walinzi wawili wa Simba, Henok pamoja na Onyango. Timing yao ilikuwa nzuri sana, walikuwa wanamwachia Mayele akichukua mpira afanye touch ya kwanza ama touch ya pili, alafu wao kama ni tackling ama kufanya blocking wanafanya vizuri. Walikuwa na hiyo timing nzuri sana. Kwa hiyo utawapongeza wale walinzi wawili wa Simba, walikuwa wanajua namna gani ya kumdhibiti Fiston Mayele. Lakini nafikiri moja ya tatizo kubwa sana la Simba wanavyocheza hii michezo mikubwa, wana wachezaji wengi ambao hawapo tayari kufanya movement behind the shoulders za timu pinzani. Wengi wanakuwa wanataka mipira kwenye uso wa walinzi wa Yanga, kitu ambacho kinarahisisha kazi ya walinzi wa Yanga, na ndio maana ukiangalia kwenye zile dakika 45 za kwanza mashambulizi ambayo ameyafanya Yanga mara nyingi ni kwamba wachezaji wa Simba wana mpira, wachezaji wa Yanga ataenda ku apply pressure, ku press haraka, alafu watafanya counter attack, wataenda kushambulia.
Wanapora ndio.
Kwa hiyo Simba amekuwa na hilo tatizo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ndani ya dakika 45 za kwanza ni kama zilikuwa 50-50.
Sio Simba ile ya biriani ile.
Kwa kiasi fulani sivyo.
E, sio Simba ile ya biriani. Sawa, hebu tuzitazame dakika 45 za kipindi cha pili.
Dakika 45 za kipindi cha pili kuna namna ambavyo ni kama timu mbili zote zilibadilika. Kipindi cha kwanza uliona kuna muda Yanga alikuwa anaamua kukaa na mpira, wana pass fupi fupi, labda anaenda kushambulia from deeper, wakianza kupiga pasi nyuma, lakini kwa kipindi cha pili kidogo hayo mambo yakaanza kupungua na wakajaribu sana kufanya mashambulizi ya kushtukiza, na ndio maana hata ukiona labda Simba wamepossess sana kipindi cha pili, lakini kuna moment ambazo Yanga ulikuwa anaona walikuwa wanakaribia kupeleka hatari kwenye lango la Simba. Mfano ni ile chance ambayo alitengeneza Saido Ntibazonkiza, ametengeneza ule mpira kwa Fiston Mayele na Fiston hakufanya touch yoyote. Alichokifanya tu ni kushoot kwenye goli la Simba, ule mpira ulikosa macho. Lakini kwenye kipindi cha kwanza hukuona chance yoyote ya Fiston ambayo imetengenezewa alafu ukasema alikuwa na kazi ya kupiga tu langoni mwa Simba. Mara nyingi chance ambazo alitengenezewa alilazimika labda kufanya touch zaidi ya mbili. Kwa kipindi cha pili pia nafikiri Simba walicheza vizuri sana haswa baada ya mabadiliko kadhaa, haswa badiliko la kutoka Bernard Morrison na kuingia aliingia Kibu Dennis.
Yeah. Kwanza kuanzia kwa Chama.
Kibu, yes, kwa Chama. Nafikiri mwalimu alikuwa anataka mchezaji ambaye ataleta ladha tofauti, atakuwa na uwezo labda wa kupiga mashuti ya mbali. Ushaona kwamba timu yake haitengenezi sana nafasi, sasa labda angalau tukipata mchezaji ambaye anaweza akashoot from distance, anaweza akatupatia kitu tofauti. Nafikiri hiyo ndo kitu alichokiangalia zaidi mwalimu kumuingiza Bwalya uwanjani. Lakini hata Kibu naye alivyoingia kuna ladha tofauti ambayo aliiweka. Unajua nguvu ambazo yupo nazo atasaidia ulinzi, lakini at least yeye kuna baadhi ya runners ambazo alikuwa anazifanya kwenye unasema behind the shoulders za wachezaji wa Young Africans, kuna baadhi ya vitu labda alikuwa anavifanya, lakini Yanga alichokifanya ndio hicho kwamba sasa saizi hatutaki tena kukaa na mpira sana, si tutaangalia tu jinsi gani ambavyo tunafanya zaidi mashambulizi ya kushtukiza. Lakini kitu ambacho kimenishangaza ni kuona kwamba Yanga mpaka dakika 90 zinakamilika hajapiga shuti lolote on target kwa upande wa Simba, na hapo utatoa credit pia kwa wachezaji wa Simba, walinzi wale wawili wamefanya kazi kubwa sana ya kumdhibiti haswa Feston. Na ukiangalia leo ya Yanga ni kama walimwacha Feston peke yake, hata Faisal ambaye akiwepo kwenye kikosi unategemea kwamba Faisal awe kama second striker, leo kwa kiasi kikubwa alikuwa anaonekana yupo katikati zaidi ya uwanja. Kwa hiyo wale walinzi wawili kwa kiasi kikubwa leo wa Simba aliweza kumdhibiti sana Feston Mayele.
Sasa mnyama angeshinda angebakisha alama 10, lakini bado mzigo unakuwa mrefu kweli kweli. Kama ni mlima huo basi ni mlima Kilimanjaro. Asante sana. Sasa tuanze kutazama performance ya mchezaji mmoja baada ya mwingine na tutatoa asilimia hapa. Tuanzie kwa upande wa Yanga, tuanzie golini. Diarra, unampa asilimia ngapi kwa namna ambavyo amesimama katika lango lake?
6.5.
6.5. Kwa nini?
Alikuwa na timing nzuri ya kucheza mipira ya cross, lakini hakupata mishikeshike sana ile ya kusema kwamba umpandishie rate yake.
Yeah.
Hata ukiangalia majaribio ambayo Simba ameyafanya kuelekea kwake, mengi yalikuwa hayana nguvu sana. Mmoja wapo ni lile la mpira ambao ulikuwa ni wa set pieces ukapigwa kichwa na Mugalu, lakini umemlenga kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hakuwa na kazi kubwa sana, kazi yake sana ilikuwa ni kudeal na hiyo mipira ya cross na kuanzisha mashambulizi.
Sawa sawa, twende kwa Dick Job pamoja na Mwamnyeto.
Wote nitawapa 7-7.
7-7. Twende upande wa kushoto na kulia, Juma pamoja na Kibwana Shomari.
Juma nitampa 7 pia.
Okay.
Hata yeye pia hakuwa na kazi sana ya kudefend. Nafikiri wachezaji wa Simba kwa kiasi kikubwa wameirahisisha sana kazi ya wachezaji wa Yanga ya kudefend, na ndio maana hata ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa kama man of the match ni walinzi wa Simba zaidi kuliko walinzi wa Yanga. Inakuonyesha kwamba walinzi wa Simba walifanya kazi kubwa sana kulinganisha na walinzi wa Yanga. Kwa na moja ya kitu ambacho nimependa kwake, at least alivyokuwa anaenda mbele, kuna baadhi ya mipira ambayo ilikuwa inaonekana ina madhara. Mmoja ni ambao ule aloupiga kwa Fiston Mayele, kwa hiyo yeye nitampa 7.
Yeah. Kibwana 7 pia.
7 pia. Amedefend vizuri.
Tuende kwenye eneo la katikati, eneo la kiungo, yupo Aucho pamoja na Bangala.
Bangala nitampa 7 pia, haswa kipindi cha pili. Kuna kipindi alikuwa anacheza vizuri sana. Kuna muda Yanga alikuwa kama sasa wameanza kuelemewa na Simba, haswa zile dakika za mwisho, lakini ulikuwa unaona yeye akiupora mpira alikuwa na ule uthubutu wa kudrive mpira kuelekea mbele. Kwa hiyo nitampa 7. Aucho nafikiri nitampa 7 pia.
Aucho naye utampa 7. Twende kwa Jesus Moloko.
Moloko nitampa 5.
Utampa 5 eh.
5.
End product ama?
Nafikiri yes, ended product yake ni mbovu kweli kweli. Na nafikiri kama mchezaji hayupo sehemu mbaya sana, lakini pia hayupo sehemu nzuri. Moja ya vitu ambavyo analaumiwa sana ni kwamba mpira wake wa mwisho unakuwa hauna manufaa kwa timu yake.
Yeah.
Unajua kuna utofauti kwa wachezaji. Kuna mchezaji mwingine akiwa uwanjani ni kama huoni kitu, lakini yani hata ukiambiwa mzungumzie huyo mchezaji huwezi kumzungumzia kwa maana haonyeshi chochote.
Yeah.
Lakini Moloko at least yeye kuna zile situation ambazo zinatokea utasema hapa aboreshe finishing yake, kwa maana ataweza kufunga kutokana anaweza kujiposition sana, mipira mingi inamkuta kwenye eneo ambalo labda anaweza kufunga, ama huwa ana positioning nzuri ya kupokea mipira akiwa sehemu ambayo labda angekuwa na quality pass zaidi, angekuwa na uwezo wa kutengeneza magoli kwa wenzake. Kwa hiyo moja ya sehemu ambazo anatakiwa ajitathmini Moloko ni ended product yake inakuwa ya namna gani.
Ndio. Sawa sawa, Moloko huyo amesikia. Twende kwa Fiston Mayele.
7.
7 eh.
Yeah.
Leo alikuwa anapumulia moto kweli kweli, lakini kuna moja ile aliyoipata, najua ile kuna watu waliamka ile.
Yeah.
Najua upande wa Yanga waliamka, watu walishangilia katika namna moja ama nyingine.
Kabisa.
Na tumalize na Saido Ntibazonkiza
Saido 6.5.
6.5. Saido amekuwa na hatari sana katika michezo ya hivi karibuni ambayo Yanga wamecheza, lakini pengine mchezo uliopita hakuonekana dimbani, na hiyo naweza kuibainisha pengine wakati mwingine hawa wachezaji mtu akikosa ile mechi fulani ile, hata match fitness inashuka, na hiyo tutakuja kuizungumzia kwa mchezaji mmoja wa Simba. Je, atakuwa nani? Tugeukie upande wa wekundu wa Msimbazi, tuanzie kwa Aishi Manula. Manula unampa ngapi?
Faisal umemsahau?
Feitoto, yes, Feitoto, yes, Feitoto.
Faisal pia nitampa 7.
Feitoto unampa 7 eh? Yes, game nzuri. Alikuwa na game nzuri, vikoi vingi.
Yeah.
Vikoi vingi, Watanzania wanapenda sana.
Yeah.
Piga pub, piga kanzu alafu na kuangalia Kapombe vipi, unakuja kiasara hasara. Yes, ndio hivyo. Hayo ni matukio ambayo yametokea katika dimba la Mkapa. Sio kaanza kubainisha kwamba mkali wa dimba anampamba sana Feitoto, lakini yote kwa yote amepata hizo 7% za National Fund. Mimi naongezea tu taswira zaidi. Hebu tuende kwa upande wa Simba, Aishi Manula
Aishi 6.5 pia.
6.5 eh?
Nafikiri yeye alikuwa likizo kabisa.
Yeah.
Yanga hakuwa shoot on target hata mara moja.
Sawa, twende kwa mabeki wa kati Inonga pamoja na Josh.
Josh nitampa 8.
8.
Amedefend vizuri sana. Nimependa timing zao wote wawili leo hii.
Leo nimemwona yule Inonga ninayemjua mimi.
Inonga ama Josh?
No, Josh ninayemjua mimi.
Of course yeye Josh alikuwa vizuri sana.
Yes.
Na
Yeah. Kwa sababu Joash Onyango msimu uliopita ilikuwa ni mgumu sana. Yaani hapitiki kirahisi rahisi ukiachana na Kisinda tu ambaye
sana. Katikati kidogo.
alimtia kashi, lakini alikuwa mgumu. Lakini msimu huu katika mechi za hivi karibuni ulikuwa unamuona kidogo kuna muda anakatika, ile umakini unapungua, ule ugumu wake ule wa kupitika pitika ulikuwa unaonekana si imara sana. Twende kwa Inonga,
Inonga 8.5 nafikiri ndo man of the match wangu kwa mchezo wa leo.
man of the match. Ndio.
Na moja ya vitu ambavyo navipenda kwa Henok, anakuwa na ile timing nzuri ya kumsoma mshambuliaji ambaye anaenda kumkabili. Kuna muda utamuona labda kama mshambuliaji amepigiwa pasi atamwacha afanye first touch, lakini akifanya tu first touch yake yeye tayari atakuwa na uwezo wa kutoka mpira.
Ila kuna kitu nataka tukitazame baada ya kupora mpira, akiwa na mpira nini kinafuata?
That's tatizo kwake, hana pasi nzuri.
Yes, ana pasi nzuri, lakini pia kitu kingine, mimi sipendi sana mchezaji anayekaa na mpira mguuni.
Oh, yeah, anajaribu ku drive
Yani unajua kuna muda umepora, basi anzisha mashambulizi haraka. Vile unavyotengeneza unaanza kukaa, kuna wakati mwingine lazima dribble ili kutengeneza wenzako waweze kutanua katika namna moja ama nyingine, lakini sasa una dribble na dribble afu baada ya hapo pasi yako inakuwa vipi?
mazingira
Hilo lazima alifanyie kazi nzuri ukilinganisha na Pascal Wawa.
kazi. Wow.
Lazima tuende hivyo.
Kweli.
Inonga huyo, kazi nzuri ya Inonga, vitu vidogo hivyo lazima tuviweke sawa. Twende kwa Shabalala.
Shabalala, of course,
Kipindi cha kwanza hakuwa yeye, naona ilikuwa kuna mzigo mzito sana Juma pamoja na Jesus Moloko alikuwa wamemwekea, na hiyo ilikuwa inatokana na Sako alikuwa hashuki kuja kumsaidia.
Moloko hashuki.
Unampa ngapi?
Nitampa 6.5 kwa maana kwamba yeye kama beki timu yake imefanikiwa kupata clean sheet, lakini mpaka hapa tunapata nafasi ya kuzungumzia kwamba Moloko angekuwa na quality pass ama quality finishing angeweza kufanya kitu, basi kulikuwa kuna madhaifu kwenye upande wake, kulikuwa kuna baadhi ya chances ambazo upande wake zilikuwa zinaonekana.
Ndio. Yeah. Kabisa kabisa. Twende kwa Shomari Kapombe.
Shomari 6.5.
6.5. Mkude na Sadio Kanouté ambaye alitoka.
6.5, 6.5 wote. Nafikiri Kanouté alikuwa na wakati mzuri zaidi wa kudefend, lakini kuisaidia timu kwenda mbele kidogo ilikuwa
Sawa. Ilikuwa changamoto. Twende kwa Chama. Chama
6.
6.
Yeah.
Kwa nini 6 Chama?
Amecheza dakika 45 peke yake na ile effect ya mchezaji kama namba 10 haikuonekana, na nafikiri
Hakuwa hatari.
taswira ambayo umeiweka kwamba mchezaji akikosa mechi nyingi za nyuma zilizopita, nafikiri ulikuwa unamlenga Chama pia.
Alikuwa mpole. Yes, na kweli. Yeah, ilikuwa namlenga Chama, ndio ilikuwa lengo langu, kwa sababu mimi najua mchezo ukiwa unachezwa siangalii tu wakati mwingine uwanjani kinachoendelea, lazima pia kwenye benchi la ufundi nazitazama nyuso za walimu, wanakuwa na maoni gani, wanataka kufanya nini.
Yeah.
Kuna muda kabisa ilikuwa kitu kama dakika ya 30 hivi ama 25 27, Matola alikuwa anasema ameenda kwa Pablo, Chama Chama Chama, alafu mapumziko hakurudi.
Hakurudi.
Twende kwa Bernard Morrison.
Morrison 6.5.
6.5. Ya Kibwana Shomari alijitahidi sana kumharibia mipango. Manake ulikuwa unaona uhatari wa Morrison unaweza ukaleta madhara kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Mugalu
Mugalu 6.
6. Okay.
Zungumza.
Mugalu
Unajua neno ambalo umelikwamisha hapa ingekuwa manufaa sana.
ilikuwa ni neno zuri, na hili neno hili ni juu ya mpira ule ambao umetua kwenye kichwa. Maeneo kama yale Kagere yanakumaliza. Alikuwa ndio lengo langu, nataka niseme hivyo. Naamini Kagere ilikuwa anaua.
Kwenye ile mechi kwenye ile header.
Anaua ile mpira wa kichwa ule pale, header ile. Kagere ni mbaya sana, mpira yake anakuwa pap, yani unapiga kwa nguvu. Lakini pia lazima umsifu Diarra. Sako
Sako 6.
Sako huyo. Nitakuja hapo kuweka taswira juu ya Sako. Tunarudi msikilizaji, ni namna tu.